Mwingine, karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tukielekea huko Mashariki ya Kati ni kwamba jeshi la Israel limetangaza kuuawa kwa wanajeshi wake sita kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel limetangaza kwamba wanajeshi wake karibia sita wameuawa huko Lebanon katika vita vya ardhini. Wanajeshi wa Israel waliamua kufanya operesheni za ardhini katika kupambana na wapambanaji ama wanaoita waasi wa Hezbollah, na wakati huu wanatangaza kuuawa kwa wanajeshi wao sita. Jeshi la Israel siku ya Jumatano limetangaza kuwa wanajeshi wake sita wameuawa katika mapigano kusini mwa Lebanon, na hii inaleta idadi ya wanajeshi wanaouawa katika vita na Hezbollah tangu kuanza mashambulizi ya ardhini kwenye ardhi ya Lebanon kuanzia Septemba 30 kufikia 47. Jeshi limechapisha majina ya wanajeshi watano waliouawa katika vita hivi, huku jina la mwanajeshi wa sita likiwa bado linasubiri kuidhinishwa kuchapishwa, kwa mujibu wa taarifa za kijeshi la Israel. Jeshi hilo limesema kwamba mapigano hayo yalidumu kwa karibia masaa 6 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni. Redio ya jeshi la Israel ilifichua kuwa mapigano hayo yalijumuisha mashambulizi mawili ya kuvizia, moja ndani ya jengo hilo na jingine nje ya jengo kwa makombora ya kupinga vifaru. IDF ilitangaza kuuawa kwa wanajeshi na maafisa 107 kutoka brigedi ya Golan tangu Oktoba 7 mwaka uliopita. Hata hivyo, jeshi hilo limesema kwamba uondoaji wa askari waliojeruhiwa na waliokufa ulikuwa mgumu na jeshi linahitaji msaada na muda kuelewa sababu ya tukio hilo. Hata hivyo, jeshi limedokeza kuwa kuna imani kwamba kuna shimo ndani ya jengo ambalo liliruhusu wapiganaji wa Hezbollah kutojeruhiwa licha ya kushambuliwa kwa mabomu. Hata hivyo, jeshi hilo linasema kwamba wanajeshi wa Hezbollah wanaishi chini ya ardhi na hivyo wamekuwa wakiwavizia mara kwa mara na wamekuwa wakiwajeruhi mara kwa mara, na wakati huu inatangaza kuuawa kwa wanajeshi wake karibia watano. IDF ilitangaza siku ya Jumanne kwamba raia katika maeneo ya Beirut upande wa kusini wanapaswa kuondoka karibia kilomita kama 500 hivi kwa ajili tu ya kufanya mashambulizi. Hata hivyo, inaelezwa kwamba huenda wakashambulia hadi katika majengo ya raia na hivyo kusababisha usumbufu kwa raia wa nchi hiyo ya Lebanon. Hata hivyo, wanasema kwamba baadhi ya raia wameanza kuondoka katika maeneo hayo na kwamba IDF itaanzisha operesheni nzito kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora, na lengo lao ni kuendelea kuwasaka IDF popote pale walipo. Siku ya Jumatano, IDF ilitangaza kwamba wameharibu silaha nyingi za Hezbollah, lakini Hezbollah wakasema kwamba taarifa hizo hazikuwa na ukweli isipokuwa tu ni propaganda za IDF, wakisema wana silaha za kutosha za kuweza kupigana kwa muda mrefu na jeshi hilo la Israel la IDF. Hata hivyo, pia walitangaza kurusha makombora hadi katika maeneo ya Tel Aviv ilipo ofisi ya waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz, na wanasema kwamba mpango wao wa kwanza ilikuwa kutaka kumuua Bwana Israel Katz, lakini wamemkosa. Wamesababisha majeruhi ambao Israel mpaka sasa bado haijaeleza ni wangapi, lakini pia inadaiwa kwamba kuna baadhi ya wanajeshi katika baadhi ya kambi zilizopigwa na Hezbollah ambao wameuawa. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni kwamba unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.